Tusimame kwa miguu yetu
As we welcome our spiritual father
tunapomkaribisha baba yetu wa kiroho hapa kwenye altari hapa
on the altar to bring the word of the Lord to us.
akileta neno la Mungu kwetu.
Hey, give Jesus a mighty hand. Amen, amen, amen. Welcome.
Endelea.
Okay.
Oh, this part.
Amen. Thank you.
You can see.
God bless you.
Amen.
I'm so happy to be here today. I'm so happy to be here today. Hallelujah. I came by one day just to see your church. And I thought I was sneaky. You know, we're coming in. I just want to see their church. I'm in a hurry. And Mama caught me. She caught me. Yeah. And so she brought me in here, and I got to see your beautiful building, and this is amazing. Amen. I know what it takes in Africa to have this. Amen. And God has blessed you abundantly, and I praise him for it. We'll get the interpreter here in a minute after we get, just don't play too loud, okay? Hallelujah. Thank you, Lord. You ready? I just want to sing a little chorus before I preach. I can tell you're used to tall preachers. Pastor Chris is tall. Amen. This is a little chorus I learned years ago, but I love it because I've learned that when God sweeps over our souls, something happens. Amen. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is I'm so glad to be here today.
Nina furaha kuwa hapa leo.
I'm thankful for our bishop and his wife and his son.
Ninashukuru kwa sababu ya askofu na mke wake na mtoto wao.
Amen. We believe great things are in store for Victory International Fellowship.
Na tunaamini kwamba kuna mambo makuu kwa ajili ya kanisa la Victory International Fellowship,
And they're already doing a wonderful job.
na wanaendelea kufanya kazi njema.
Let's give them another hand.
Wacha tuwape makofi.
Amen. And your pastors,
Amen. Na mchungaji wenu
your mchungajis,
na wachungaji wenu,
I love these people.
napenda hawa wapendwa.
Amen. Don't they just make you want to be around them?
Amen.
They just want to make.
Yaani kila wakati wanafanya unatamani kukaa karibu na wao.
Amen.
Amen.
Let's give them a hand today.
Wacha tuwape mikono mzuri.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm reading tonight from Joshua chapter 6,
Nasoma kutoka kwa kitabu cha Yoshua mlango wa 6
beginning with verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
The children of Israel had left Egypt.
Wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri,
They had wandered in the wilderness for 40 years.
wakawa katika jangwa kwa miaka mingi.
Moses had died,
Musa alikuwa amekufa,
and God had set Joshua in as the new bishop, I mean, as the new leader.
naye Mungu akawa ameinua Yoshua kama kiongozi wao mpya.
And now they're facing their first conflict.
Na hapa sasa wanakumbana na mapambano yao yaliyokuwa mabaya zaidi.
They come to Jericho.
Wakaja mahali panaitwa Yeriko.
Jericho is the strongest city they will face.
Yeriko ulikuwa ndiye mji mkuu sana ambao walistahili kuuteka.
It's strongly fortified.
Ulikuwa umewekwa kuta ambazo ni za nguvu.
You would have thought God would have given them an easy battle at first.
Yaani ungefikiria kwamba Mungu angeweza kuwapa ushindi wa urahisi.
But this is the first of 10 cities they will conquer.
Lakini huu ndio mji wa kwanza kati ya miji 10 ambaye Mungu angewapea.
And it's the strongest.
Na ndio ulikuwa mji mkuu sana.
It's the first of 10.
Ndio ulikuwa wa kwanza kati ya miji 10.
Amen. In other words, it's a tenth.
Amen. Na kulikuwa na wa 10.
It's the tithe of the promised land.
Na mji wa 10 ni fungu la 10 katika nchi ya ahadi.
Amen.
Amen.
And the Bible says Jericho was straitly shut up
Na Biblia yasema naye Yeriko ukawa ni mji ulikuwa umefungwa kabisa,
because of the children of Israel.
ili wana wa Israeli wasipenye,
None went out and none came in.
na hakuna aliyeweza kuingia wala kutoka.
And the Lord said unto Joshua,
Naye Mungu akamnenea Yoshua,
See, I have given unto thine hand, into thine hand Jericho,
tazama, nimekupa mji wa Yeriko
and the king thereof and the mighty men of valor.
na mfalme wake na wale walio ndani yake.
Amen.
Amen.
So that here they are facing this great city,
Basi hapa wanakumbana na mji mkuu.
and the Bible says it was shut up. It was locked up.
Biblia inasema kwamba ule mji ulikuwa umefungwa kabisa.
And God says, I have given you this city.
Naye Mungu akasema kwamba nimewapea ule mji.
Now, Pastor Joshua is out there meeting with his people,
Naye mchungaji Yoshua, tumuite vile,
and this is what he tells his congregation.
akaja kwa watu wake na akawaambia hivi.
I think I mentioned this the other day.
Amen.
I think I mentioned this the other day. I think I mentioned this the other day.
Sorry. Nadhani nilitaja hili jambo siku ingine.
He told them, God has given us the city.
Naye Mungu alikuwa amewapea mji.
And Joshua's congregation looks around and thinks, has the pastor lost his mind?
Nao wale ambao ni washirika wa Yoshua wakamtazama mchungaji wao, wakafikiria kwamba amerukwa na akili,
Because the gates are still locked,
kwa maana lango bado lilikuwa limefungwa
the walls are still up,
na yale maukuta bado yalikuwa pale.
but yet God has said he's given us the city.
Lakini Mungu alikuwa anasema kwamba amewapea mji.
You see, we have to begin to learn to see things the way God sees them.
Tazameni, tunafaa kujifundisha kuona mambo kama vile Mungu anavyoyaona.
The children of Israel said, we can't get in because it's locked.
Wana wa Israeli wakasema kwamba hawawezi kuingia katika ule mji kwa sababu ulikuwa umefungwa.
God said they can't get out because I've captured them for you.
Naye Mungu akawa anasema kwamba wale walio ndani hawawezi kutoka kwa maana nimewateka kwa ajili yenu.
Amen?
Amen.
I've already got them captured.
Na nimewateka,
They can't get away from you.
hawawezi kutoroka kutoka mikononi mwenu.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In verse 20 of that chapter,
Katika mstari wa 20 katika huo mlango wa 6,
it said the people went up into the city,
neno linasema kwamba watu wakaingia katika mji
every man straight before him,
na kila mtu mbele zake, na wakachukua na wakanyakua ule mji.
and they took the city. You know the story.
Wewe unajua hadithi.
The priests blew the trumpet.
Wale makuhani waliweza kupulisha trumpet,
Now the trumpet symbolizes the word of God.
na tarumbeta inawakilisha neno la Mungu.
Amen.
Amen.
They blew the trumpet and then they shouted.
Wakapulisha tarumbeta.
A lot of people in church, they don't know what the Word of God says,
Watu wengi kanisani hawajui neno la Mungu linasema vipi,
but yet they're shouting. But yet they're shouting.
lakini wanapenda kupiga makelele.
I want to submit to you tonight,
Nataka kuambia jioni ya leo,
a lot of people don't know what they're shouting about.
watu wengi hawajui jinsi ya kupiga kelele.
We need to hear the Word of God.
Tunahitaji kusikia neno la Mungu.
The trumpet sounded first,
Yaani tarumbeta ililia kwanza, ndiposa waliweza kupiga kelele.
and then they shouted. We don't know what we're shouting about until we know the promises of God.
Hatuwezi kupiga kelele mpaka kwanza tuelewe neno la Mungu.
A lot of people go to church and they have great meetings full of great joy.
Watu wengi huenda kanisani, watu wengi wanakuwa na mikutano ya ajabu na wanakuwa na furaha kanisani
And they shout and they have a great time,
na wanakuwa na wakati mzuri,
but they never learn anything.
lakini hawasomi chochote.
And then they go to work on Monday,
Na alafu wanaamuka Jumatatu asubuhi wanaenda kazi,
and the devil starts defeating them
naye shetani anaanza kuwapiga,
because they haven't learned how to live victorious.
kwa maana hawajajua jinsi ya kuishi katika ushindi.
Amen?
Amen.
We want to shout. We want to rejoice.
Ni kweli tunahitaji kupiga shangwe na tunafaa kupaza hata sauti zetu,
But we have to know what we're shouting about.
lakini inapasa tuelewe ni kwa nini tunapiga kelele.
We need to know the Word of God.
Tunafaa kuelewa neno la Mungu.
Proverbs chapter 4, verse 20.
Katika Methali 4,
Proverbs 4:20.
katika Methali 4 mstari wa 20,
My son, attend to my words.
mwanangu sikiza neno langu,
Incline thine ear unto my saying.
tega sikio langu kwa usemi wangu.
Let them not depart from thine eyes.
Wacha neno hili lisitoke katika moyo wako,
Keep them in the midst of thine heart.
liweke katika moyo wako,
For they are life to those who find them,
kwa maana ni uhai kwa wale wanaolipata
and health to all their flesh.
na ni afya Katika maisha yako.
The Word of God will give us life.
Neno la Mungu litatupa uhai.
Amen.
Amen.
Jesus said, the words that I say unto you,
Yesu akasema maneno ninayonena kwenu ni roho
they are spirit and they are life. They're spirit and they are life.
na ni uhai.
Amen. In other words, when we receive the Word of God
Katika neno, katika njia nyingine, tunapopokea neno
and then we speak the Word of God in faith,
na tunalinena kwa imani,
it's like the Word of God is a capsule,
ni kama neno la Mungu huwa ni
and it contains the power of God.
na liko na nguvu za Mungu.
And when we speak that word in faith,
Na tunaponena lile neno kwa imani,
it releases the power of God.
linaachilia nguvu za Mungu.
His word is spirit, and His word is life.
Neno lake ni roho na neno lake ni uhai.
When we release it in faith, angels are dispatched from heaven.
Na tukiliachilia kwa imani, amen, linaachilia baraka kutoka mbinguni.
The power of God is released on our behalf.
Amen.
But we've got to know the Word.
Amen.
We must know the Word.
Lazima itabidi tujue neno.
They're life to those that find them,
Ni uhai kwa wale wanaolielewa
and health to all their flesh.
na ni afya njema kwa miili yao.
Amen. The Bible said the people shouted with a great shout.
Neno linasema watu wakapasa sauti zao kwa sauti ya furaha.
I talked about how important the Word is
Mimi ushangaa vile huwa nilifanya kazi
and how that we must know the Word of God.
na jinsi ambavyo tunafaa kuelewa neno la Mungu.
But that doesn't mean the shout is not important.
Na hiyo haimaanishi kwamba kupasa sauti zetu sio la muhimu.
I've come by tonight to tell you, don't lose your shout.
Nimekuja kukuambia jioni ya leo, usipoteze sauti yako.
Amen.
Amen.
Turn and tell your neighbor, don't lose your shout.
Geukia jirani yako, mwambie usipoteze sauti yako.
You got to keep your joy.
Inabidi uhifadhi furaha yako.
The Bible says, in His presence is fullness of joy, and at His right hand are pleasures evermore.
Biblia inasema katika uwepo wake kuna furaha. Na ndio maana na hapo ndio Mungu naye anakuwa nasi kabisa.
Amen. Did you ever see a Christian who had lost their joy?
Umewahi kuona Mkristo ambaye amepoteza furaha yake?
It's a sad thing.
Huwa ni jambo la kuhuzunisha.
Amen. We need to keep our joy.
Inabidi tuhifadhi furaha yetu.
The Bible said the joy of the Lord is our strength.
Neno linasema kwamba furaha yake Bwana ndiye nguvu zetu.
If we find ourselves feeling weak in the Lord,
Tukijikuta tunahisi wanyonge ndani ya Bwana,
it might be because we've lost our joy.
ni kwa sababu tumepoteza furaha.
Amen.
Amen.
Turn and tell your neighbor,
Mgeukie jirani yako,
your joy is coming back.
mwambie furaha yako inakurejea.
I said your joy is coming back.
Mwambie furaha yako inarejea.
Hey, weeping may endure for the night, but joy is coming in the morning.
Amen. Ni kilio. Amen. Kilio kinaweza kuwa ni usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
Amen. I might have to pray all night long.
Amen.
I might have to pray all night long.
Ninaweza kuwa ninalia usiku mzima.
I might cry until my pillow is wet.
Ninaweza kulia mpaka kitanda changu kinajaa maji.
But I know one thing.
Lakini najua kitu moja,
Weeping may endure for the night,
kwamba kilio ni kwa usiku tu, lakini furaha huja asubuhi.
but my joy is coming. Hey! I said my joy is coming.
I'm saying, nasema kwamba furaha inakuja.
Hallelujah. The devil might have kept us down for a while.
Na shetani anaweza kuwa anafurahia kwa muda.
He might have kept us discouraged for a while.
Inawezekana ametuweka katika hali ya huzuni kwa muda,
But I hear joy coming tonight.
lakini nasikia furaha ikija asubuhi.
Hey! My joy is coming back.
Furaha yangu inarudi.
Hallelujah.
Amen.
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 My step is going to get a little quicker. My step is going to get a little faster.
Amen.
Maongezi yangu inaanza kupata mwendo wa haraka.
He doesn't understand my Swahili. Hallelujah.
Unajua sielewi Kiswahili chake ni kigumu.
My head is going to lift a little higher.
Yaani mkono wangu utaenda kuinuka zaidi.
Amen.
Amen.
I got a little dance in my step now.
Nitainuka na nianze kufurahia.
Because the joy is coming back.
Yaani mchungaji inarudi.
Don't let the devil steal your joy.
Usikubali shetani aibe furaha yako.
How do you keep your joy?
Utahifadhi furaha yako na njia gani?
Well, I'm glad you asked,
Niko na furaha kwamba umeuliza,
because I'm about to tell you.
kwa maana niko karibu kukujibu sasa.
The Bible said concerning David,
Neno linasema kuhusu Daudi
when he was at Ziklag,
wakati alikuwa pale Ziklagi,
his camp had been burned.
yaani nyumba zao, mahema yao ilichomwa
Their families had been stolen.
na familia zao zikatekwa nyara.
He said his men were ready to stone him.
Biblia inasema kwamba waume wakawa tayari kumpiga mawe,
And he said he wept until there were no more tears.
na neno linasema kwamba walilia mpaka kukawa hawana machozi tena.
He had cried until he couldn't cry anymore.
Alilia mpaka kwamba angelia tena, lakini yeye akakumbuka jambo.
And then he remembered something. I believe I'll just strengthen myself in the Lord.
Nafikiria kwamba alijifurahisha ndani yake Bwana.
The Bible said he encouraged himself in the Lord.
Biblia inasema kwamba alijitia nguvu ndani ya Kristo ama ndani ya Mungu.
Amen.
Amen.
That word encourage means to strengthen. The word encourage means to strengthen.
Yaani neno kujitia nguvu ni kama
Alimpa motisha.
kujitia.
Alimpa motisha.
Amen.
Likampa motisha.
Kujitia nguvu ni kama kujipa motisha. Asante mchungaji.
Amen. David encouraged himself in the Lord.
Daudi alijitia nguvu ndani yake Bwana.
How did he do that?
Alifanya hivyo na njia gani?
He began to remember the word of the Lord.
Alianza kukumbuka neno la Bwana.
He began to remember the sound of the trumpet of God's word.
Alianza kukumbuka sauti ya tarumbeta ya Bwana.
He began to remember the promises of God.
Akaanza kukumbuka ahadi za Bwana.
And he began to remember all that God had done for him.
Na akaanza kukumbuka yale yote Mungu aliyoyatenda kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
He began to remember that Samuel poured the oil on him.
Akaanza kukumbuka kwamba Samueli alikuwa amemumwagilia mafuta.
David began to say something like this.
Daudi akaanza kusema jambo kama hili:
My family might have been stolen.
inawezekana familia yangu imeenda
Maybe my camp is burned.
na nyumba yangu imechomwa
My men are ready to stone me.
na wanaume waliosimama na mimi wako tayari kunipiga mawe,
But I'm still the king.
lakini bado mimi ni mfalme.
Hey!
Hey, bado mimi ni mfalme.
I'm still the king. We need to remember,
Tunafaa tukumbuke,
no matter what the devil says to us or about us,
haijalishi vile shetani anavyosema juu yetu,
we're still a child of the King.
bado sisi ni wana wa mfalme.
Amen.
Amen.
David said, I remember when the bear came
Daudi akasema, nakumbuka wakati ndubu alipokuja
and God gave me the victory over it.
na Mungu akanipa ushindi kinyume naye.
I remember when the lion came
Nakumbuka wakati simba alipokuja,
and Lord, you gave me the victory over it.
Mungu akanipa ushindi dhidi yake.
I remember when I faced that ugly giant Goliath
Na nakumbuka wakati Goliath alisimama mbele yangu
and you gave me the victory over him.
na Mungu ulinipa ushindi kinyume na yeye.
God, you're going to give me the victory over this.
Hata sasa Mungu atanipa ushindi,
I don't know how I'm going to get out.
nitaweza na nalo.
I don't know how it's going to happen.
Sijui vile litatendeka, lakini najua kwa njia moja ama ingine
But somehow, Coming out on the other side.
Ninaenda kutoka katika hii hali.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says that they blew the trumpet.
Na Biblia inasema wakapiga tarumbeta zao na watu wakafanya shangwe
And the people shouted. And the walls of Jericho fell down.
na kuta za Yeriko zikaanguka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
But they tell us that they from digs that they have done in the area, geological, whatever, archaeological digs,
Wanatuambia kwamba kulingana na kule kuchimbua kule kuna mambo wamepata.
that the way the walls fell, the way the walls fell, the way the walls of the city fell,
Kulingana na vile ukuta za Yeriko zilivyoanguka,
that the walls became a bridge for them to get into the city.
yaani zile kuta zilifanyika kuwa daraja yao kuingia katika mji wa Yeriko.
Isn't that amazing?
Hiyo ni ya kustajabisha.
You see, if the walls had crumbled all to pieces,
Yaani kama kuta zilivunjika vunjika,
they would have had to climb over all of that stuff.
ingebidi waanze kupanda yale mawe,
But God made them fall in such a way that they became a bridge.
lakini Mungu alisababisha yale mawe yakabomoke na njia ya kutengeneza daraja kwa ajili yao.
I'm preaching about a battle or a bridge.
Na nahubiri juu ya vita ama juu ya vita ama daraja.
Amen.
Amen.
The thing that you're facing right now,
Jambo lile unalokumbana nalo sasa,
is it a battle
je, ni vita
or is it a bridge?
ama ni daraja?
Is it a battle to keep us out of the blessings?
Je, ni vita ya kusababisha tuwe nje ya baraka zetu
Or does God have it planned in such a way
ama
that it's a bridge into the blessing?
ni daraja ambayo Mungu anakutengenezea?
Amen.
Amen.
You see, the very thing that was designed to keep you out
Unaona, jambo ambalo lililokuinukia ndio likufungie nje,
is what God will use to take you in.
hilo ndilo jambo lile Mungu atakalolitumia kukuinua.
Amen.
Amen.
Amen. It will become a bridge over your problems,
Litakuwa ni daraja ya kuvuka hiyo shida yako
over your struggle,
ama mng'ang'ano wako,
over your pain.
na kuvuka juu ya uchungu wako.
The Bible said the city was locked up.
Biblia inasema kwamba ule mji ukawa umefungwa kweli.
See, just because God gave us a promise doesn't mean it's going to be easy.
Nataka ushike hii eti kwamba kwa sababu Mungu ametuahidi si kumaanisha kwamba mambo yatakuwa rahisi.
Amen? It's interesting what God said to them when they came into the promised land.
Unaona vile Mungu alivyowaambia walipoingia katika nchi ya ahadi?
I imagine Joshua was having a good service that day.
Na nilitaja nikasema kwamba siku hiyo Yoshua alikuwa na ibada mzuri,
He was preaching good that day.
alikuwa anahubiri vizuri siku hiyo,
He had a strong anointing on him that day.
na alikuwa na upako wa ajabu,
He was in rare form.
yaani alikuwa sawa.
He said, and the Lord said,
Na akasema kwa utani kwamba Bwana hasema,
I have given you the promised land.
nimewapa nchi ambayo nimewaahidia.
But that wasn't all God said. But they shouted. They took about 30 minutes to shout right there.
Wakati alimaliza kusema Mungu amewaahidi, wakachukua kama dakika 30 kushangilia,
With the piano, with the keyboard playing and the drums.
na keyboard ikachezwa kwa nguvu,
And they're shouting all over the church.
na wakapiga kelele wakizunguka kanisani,
God has given us the promised land.
Mungu
said something else.
Lakini Mungu akasema jambo lingine,
He said, you go possess it.
lazima munyakue.
And they're going, ah, what?
Walikuwa katika hali ya kupiga kelele, wakasimama ati lazima tunyakue, wakapiga wakanyamaza.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute, God. Wait a minute, God.
Hebu ngoja kidogo Mungu,
If you give me a phone, give me a phone.
kama utanipa simu ni sawa, au ni yangu,
It's mine. But now you're saying,
lakini sasa unasema
you give me the phone, but I've got to go possess it.
umenipa simu, yaani simu ya mtu mwingine ambayo nitaenda kuichukua na iwe yangu.
You're good. That's good.
Unaona hata anakataa nayo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
You go possess it.
Wewe enda na uimiliki.
Amen. You go possess it.
Enda uimiliki.
Hallelujah.
Amen.
It's amazing how God gives us something
Inastaajabisha jinsi Mungu anavyotupea
and then tells us to go get it.
na anatuambia twende tukachukue tu.
He doesn't just hand it to you.
Yaani akupee tu.
No. But he makes the way.
Yeye hutengeneza njia.
God is saying it's yours.
Mungu anasema ni chako,
I've given you favor.
nimekupea kibali,
I've made the way for you.
nimetengeneza njia kwa ajili yako.
But you have to walk it out.
Sasa wewe itabidi uinuke na uanze kufuata.
Amen? You have to go possess it.
Wewe ndio inabidi uinuke na ukapokea.
Too loud. You have to go possess it.
Inahitajika. Nafikiria niteremshie hii hapa. Amen. Wewe itabidi uinuke na uende uichukue wewe mwenyewe.
Amen. So God gives it to us, but we have to go after it.
Mungu hutupea, lakini itabidi tuinuke twende tuichukue.
Maybe God has made you a promise.
Kama itabaki ikiwa ahadi kwako.
And you're saying, God, where is my promise?
Usikae tu na kuuliza Mungu, ahadi yangu iko wapi?
I remember when Pastor prophesied over me.
Nakumbuka wakati mchungaji alitabiri juu yangu.
God, you said the Lord, you had given me that job.
Mungu ulisema umenipa ile kazi.
So I've been sitting here at home waiting for them to call me.
Na mimi Mungu nimekuwa tu nimeketi hapa nikingojea hiyo ahadi yako,
But they haven't called me.
lakini hawajanipigia.
But they forgot about the part. They forgot about the part that said,
Yaani wakasahau kwamba nabii alisema uende umiliki.
you go possess it. Amen. The Bible said, knock,
Biblia inasema bisha na utafunguliwa,
and it shall be opened. Seek and you shall find.
utafute na utapata,
Ask and it shall be given.
uliza na utapewa.
Actually, what the Bible says in the Greek,
Biblia inasema katika Kigiriki,
is knock and keep on knocking.
yani ni kugonga gonga na uendelee kugonga gonga.
Amen?
Amen.
Seek and keep on seeking.
Yani utafute na usiachie hapo, endelea kutafuta.
Ask and keep on asking.
Uulize na uendelee kuuliza.
Amen.
Amen.
So what does that look like, Apostle?
Je, hilo linakaa kama ni nini?
That looks like I go to the first business place
Inaonekana ni kama itabidi niende kwa mahali pangu kwa biashara
and I knock on the door and I say, I'm looking for a job.
na nigonga gonge. Itabidi uende mahali kwa ofisi na ugongaonge mlango na useme kwamba ninatafuta kazi.
They say, sorry, we're not hiring today.
Watasema kwamba samahani, hatuna nafasi yako.
Then we go to the next door
Utaenda kwa mlango mwingine
and we say, I'm looking for a job.
na uambie kwamba ninatafuta kazi,
And they say, we're not hiring today.
na watakwambia samahani, hatuna kazi.
And then you knock on another door.
Usiachie hapo, uende kwa mlango mwingine na ugongagonge na useme ninatafuta kazi, na watakuwa pia tena hawana.
And you say, I'm looking for a job. And they say, we're not hiring. The point is you keep knocking.
Yaani jambo ni hili, endelea kubisha.
Because you know what Joshua knew.
Unajua, kwa maana unajua kile ambacho Yoshua alichokijua.
Sooner or later, behind one of those doors,
Yaani hivi karibuni lazima milango hiyo nitapata kibali.
I've got favor. You might not hire me, and you might not hire me,
Unaweza kuwa saa hii na inawezekana hauja.
but sooner or later somebody's going to hire me.
Amen. Inawezekana wewe hautaniajiri, mwingine hataniajiri, lakini hivi karibuni bado najua nitaajiriwa.
Hallelujah. Now maybe I have to go back to school. Maybe I have to go back to school.
Inahitajika, labda nitahitajika niende shule tena,
Maybe I have to get more training.
labda itahitajika niende nikafanyiwe mafunzo zaidi,
Maybe I have to work under somebody else until I learn the trade.
labda itahitajika niende nikae chini ya mtu nifanye kazi chini ya mtu fulani.
But that is all a part of you possessing your promised land.
Lakini hiyo yote ni hatua za kukusaidia kumiliki zile ahadi Mungu amekuahidia.
Because we have to know
Kwa maana lazima tujue kwamba Mungu ametupea mji.
that God has given us the city. Amen. God has given us that job.
Mungu ametupea hizo kazi.
Whatever it is we're believing God for.
Chochote kile unachoamini Mungu kwa ajili yake,
God has given me that healing.
Mungu amekupa hata huo uponyaji.
God has given me that deliverance.
Mungu amekupa hata huo ukombozi.
Whatever it might be,
Chochote kile unachoamini Mungu,
we have to believe that.
itabidi tuamini hivyo.
Because like I said,
Kwa maana kama vile nimesema,
just because God gave you a promise
ati kwa sababu tu Mungu alikupa ahadi,
doesn't mean the devil is going to let it go easily.
usifikirie kwamba shetani ataketi tu na akutazame ukipokea tu.
But he has to let it go.
Lakini mwisho wake lazima ataachilia.
Turn and tell your neighbor he has to let it go.
Lazima mwisho wake ataachilia.
Now you might not have gotten any response on that side, your neighbor on that side.
Naweza kuwa sipati majibu kutoka upande ule.
They might have been asleep.
Inawezekana kuwa wamelala kidogo.
But turn and tell your other neighbor,
Nataka ugeukie jirani yako, mwambie ni yangu.
because it's mine. It's mine.
Mwambie ni yangu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So is it opposition or is it opportunity?
Je, ni pingamizi ama ni nafasi?
Amen. Some of the things we thought would limit us end up opening up amazing doors.
Mambo mengine tuliyofikiria yatatuzuia kwenda mbele, hayo mambo ndio husababisha milango mikubwa inafunguka.
Is it a battle or a bridge? Is it a battle or a bridge?
Je, hiyo ni vita ama ni daraja?
Is God using it to get you to your promise?
Je, Mungu anaitumia kukupeleka katika ahadi yako?
Now here's the revelation.
Na huu ndio ufunuo.
That's my introduction. Now here's the revelation.
Amen. Hiyo ingine ilikuwa ni kitangulizi, lakini sasa huu ndio ufunuo.
Right in the middle of your battle,
Katikati ya vita zako, hapo hapo katikati ya vita zako,
somewhere in there, God has hidden
Mungu ameficha
the key to your victory.
funguo ya ushindi wako.
Mm-hmm.
Amen.
So I've learned
Nimejifundisha
when the devil begins to come against me,
wakati shetani anapoinuka kinyume nami,
it's not because God doesn't love me anymore.
si ati kwa sababu Mungu hanipendi kabisa,
It's because the devil sees that I'm about to get a breakthrough.
ni kwa sababu shetani amekuwa akiona kwamba niko karibu kupokea wa upenyo wangu.
So I start looking around for the blessing.
Kwa hivyo ninaanza kuangalia nikitafuta hizo baraka zangu.
Not just the blessing, but the key to open the door to get my blessing.
Na sio tu baraka peke yake, bali pia natazama ule ufunguo wa kunisaidia kufungulia baraka zangu.
Remember, the gates of the city were locked.
Kumbuka kwamba kuta za malango ya Yeriko yalikuwa yamefungwa kabisa, hawangeingia.
They couldn't get in. God said, that's all right.
Na Mungu akasema ni sawa, niko na funguo ingine.
I have another key. I'm going to knock the walls down.
Ninajua kwamba nina njia ya kukusaidia
And I'm going to do it in such a way that it'll be easy for you to walk across.
na nitaifanya na njia ambayo itakuwa ni rahisi sana kwako kuingia.
Amen. Give God praise.
Pea Bwana sifa.
Sometimes we struggle with things
Wakati mwingine tunang'ang'ana na mambo
because all we see is the problem.
kwa sababu kila wakati tunaona tu shida,
We don't see the potential.
huwa hatuoni uzuri ulio katika hizo hali.
What is it that you're facing right now?
Je, ni jambo gani unalopitia wakati huu?
Is it a challenge with your family?
Je, ni changamoto juu ya familia yako?
Maybe it's in your marriage.
Labda ni katika ndoa yako,
Maybe it's with your finances.
inawezekana ni katika fedha zako,
Maybe it's in our health.
labda ni afya yako.
But whatever it is, whatever it is, God has hidden the key to it right in the middle of your problem.
Chochote ambacho unaweza kuwa unapitia, Mungu ameficha funguo katikati ya hiyo shida ambayo hiyo unapitia hiyo.
Amen. Amen. Hallelujah. Begin to look around you at the situation that you're in.
Anza kuangalia, kutazama tazama katika hiyo hali unayoipitia,
Instead of thinking about the problem,
badala ya kuwaza juu ya hiyo shida,
begin to look at the potential.
anza kuanza kuwa na mtazamo wa kuona mambo mazuri yakitokea hapo.
Oh, okay, I don't have that new job yet.
Yes, ni kweli hauna hiyo kazi,
But what can I do?
lakini jiulize, je, ninaweza fanya nini?
You see, most people look at what they don't have
Watu wengi utazama ni nini kile ambacho hawana,
and what they think they can't do.
na hawawezi kuwaza ni nini wanaweza kufanya.
People of faith have learned to look at what they do have
Watu wa imani wamejifundisha kuangalia kile wako nacho
and what they can do. What they can do.
na kile, amen, na kile ambacho hawawezi kufanya.
Amen. When Jesus wanted to feed 5,000 men,
Wakati Yesu alipanga kuwalisha watu 5,000,
plus women and children,
ambao wanaume 5,000 wakiongezewa wanawake na watoto,
he told his disciples,
akawaambia wanafunzi wake, akawaambia wapeeni chakula.
he said, feed them. They said, we can't feed them.
Wakasema, Mungu, Yesu, hatuwezi kuwapea chakula,
We don't have enough food.
hatuna chakula cha kutosha.
Amen.
Amen.
They said it would take a year's wages to buy enough food to feed all these people.
Wakamwambia kwamba itachukua milele kuwatafutia chakula na kuwapea.
Notice what Jesus said next.
Angalia, tazama vile Yesu aliwaambia.
He said, what do you have?
Akawaambia, ni nini ambacho muko nacho?
You see, what you have,
Unaona kile ulicho nacho ukikipea Bwana
if you'll give it to the Lord, He'll turn it into a miracle.
atakibadilisha kiwe muujiza. Amen.
There was a little boy.
Kulikuwa na kijana mdogo,
His mother sent him a lunch.
yani Mungu, yani mama yake alikuwa amemwekea chakula,
She had packed him some chapatis
akawa amemfungia chapati
and tilapia.
na akamwekea tilapia hapo, samaki.
Okay, maybe that wasn't what it was.
Inawezekana sio hicho kilikuwa hapo,
But she sent him some food.
Lakini mama yake alikuwa amemwekea mkate,
And they brought it to Jesus.
na wakaleta ule mkate na ile samaki kwa Yesu.
They said, Lord, this is all we have.
Angalia Yesu, kutoka kwa yule mtoto, hiki tu ndio kiko hapa katikati ya huu umati,
We have searched 5,000 people.
na tuko na wanaume 5,000 na hakuna chochote.
And we've searched them. Searched them.
Yaani tuwatafute, tuangalie kama wako na kitu.
I'm going to say it like an American. Ain't nobody got nothing.
Yaani hakuna mtu ako na chochote, hata hatukupata chochote kutoka kwa mifuko yao.
But this is all we have.
Wakasema kwamba kile tu tumepata ni hii mikate na hawa samaki.
Jesus said, it's enough. It's enough.
Na Yesu akawaambia, hii imetosha.
I want to tell you tonight,
Nataka kuambia jioni ya leo, kile ulicho nacho kimetosha.
what you have is enough. It's enough. Turn and tell your neighbor, it's enough.
Ambia jirani yako kimetosha.
It might not look like enough.
Inaweza kuwa inaonekana kama haijatosha,
It might not look tosha.
na ionekane kama imetosha, lakini imetosha.
But it's enough. It's enough to create a miracle.
Hiyo imetosha kutengeneza muujiza.
It's enough to feed you and everybody else.
Imetosha kukulisha wewe na wengine.
It's enough to take care of the whole church.
Imetosha kushughulikia kanisa lote.
When we give God what we have,
Mpatia Mungu kile ambacho uko nacho,
it's enough to create a miracle.
kimetosha kuunda muujiza.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
He said, you go possess it.
Akasema, enda mulete, enda mumiliki.
Amen. Let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
Come here. Come here.
Kuja.
Yeah. Lean in. Lean in. Lean in.
Inama. Inama.
What if the very circumstances you're asking God to change
Je, ni hali gani ambazo unauliza Mungu abadilishe katika maisha yako?
are the very circumstances he's using to change you?
Katika hizo hali Mungu unauliza Mungu asibadilishe, katika hizo hali Mungu anapanga vile atakubadilisha wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Amen.
The key to the city. The key to the city.
Ufunguo wa kuingia katika mji
It might not look like the key.
inawezekana usionekane kama ndio ufunguo.
When the prophet came into the city
Wakati nabii alifika pale katika mji,
and he saw her gathering sticks,
akawaona, alipoingia katika mji na akakuta mama akilokota ama akiokota kuni,
he said, Bwana Yesu asifiwe.
akasema akasema, praise the Lord, Bwana asifiwe.
Praise the Lord, sister. Amen. She said, praise the Lord, prophet.
Yaani nabii akamwambia yule mama mjane, Bwana asifiwe.
He said, what are you doing?
Akamuuliza, unafanya nini?
She said, I'm gathering sticks.
Akamwambia, mimi naokota kuni
I'm making some cakes.
ndio nitengeneze kamkate ama kamkate,
Me and my son are going to eat it and die.
ndio mimi na mwanangu tule na tugojee kufa.
Amen. We're going to eat it and die.
Tutakula tu na tufe.
He said, make me the first one.
Akasema, nitengenezee kamkate ya kwanza.
Isn't that just like a preacher? I'm sorry, Pastor. Sorry, sorry, sorry.
Sio inasikika ni kama wahubiri wetu siku hizi.
He said, you make me the first cake.
Yaani nitengenezee kwanza huo mkate wa kwanza.
How many understand he was speaking for God?
Ni wangapi mnaelewa kwamba yule nabii alikuwa ananena kwa niaba ya Mungu?
God said, if you need a miracle,
Mungu alikuwa anasema kama unahitaji muujiza,
you just need to give me the first.
itabidi wewe kwanza unitengenezee ya kwanza nile.
Amen. And on that day, like any other day,
Yaani siku hiyo kama siku zingine
When she saw that prophet walking up the road,
tunamuona yule nabii akitembea barabarani.
he didn't look like her miracle.
Yaani huyo nabii akitembea barabarani hata hafanani na muujiza wetu.
In fact, he's asking her for what she already has.
Yaani alikuwa tu anauliza yule mama ampatie kile yeye mama kile ako nacho tu.
Does that sound familiar?
Hiyo jambo inasikika ni kama la kawaida.
Here's the revelation.
Huu ndio ufunuo.
Your miracle
Muujiza wako
doesn't always look like a miracle.
huwa haufanani na muujiza wewe unaotarajia.
Amen. That locked up city of Jericho
Ule mji uliokuwa umefungwa wa Yeriko haukukaa kama kwamba kuna muujiza hapo,
didn't look like a miracle, but it was the key to them, to their victory.
lakini kulikuwa na funguo ya kuwapea ushindi.
The walls that kept them out
Kwa hivyo Mungu akasababisha wakae nje,
became the walkway to get them in.
na wakati kuta zilipobomoka ikawa ndio daraja yao ya kuingia ndani.
Amen. Come on, give God praise.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
The key to your victory
Ufunguo wa ushindi wako
is right in your problem.
uko katika hiyo shida unayoiona kama shida.
Now, what is your problem?
Je, nakuuliza shida yako ni nini?
Is it a problem
Je, hiyo ni shida
or is it a potential?
ama unaona ni njia?
Is it your opposition
Je, ni pingamizi yako
or is it your opportunity?
ama hiyo ni nafasi Mungu amekutengenezea?
God is going to use it to give as the key to your victory.
Mungu ataitumia kama ufunguo wa ushindi katika maisha yako.
So I encourage you to look around in your situation,
Kwa hivyo mimi nakutia nguvu ama moyo uanze kutazama katika hiyo hali unayopitia, na usitazame tu hali,
not at the problem, but to find the potential.
bali utafute njia katika hiyo hali ambayo unapitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Well, that's it. That's it.
Ndio hivyo,
I'm finished.
nimemaliza.
Hallelujah.